Naitwa Rema Muhammad.
Unajisikiaje kushinda leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, inshallah Mungu aleta wepesi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda mbili, alhamdulillah, kwa sababu tegemezi letu tukajua kama sisi hapa wana Coast, sisi hapo kweli wageni wanakuja wanatufunga, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tumefunga mbili, alhamdulillah, inshallah Mungu ataleta wepesi kwa timu nyingine, hata ni ugenini wewe wenyejini pia tutashinda
Mmeonekana mkishangilia sana na kukata miuno pale uwanjani.
sana sana, tena kwa furaha, kwa sababu hatujategemea kwa kiufupi.
Pengine mnapenda nini kwa msimu huu timu yenu ambayo inaonekana kama haina hali nzuri, kama kuna dalili za kushuka, mnapenda nini kisalie kwenye timu yenu?
Ni kweli kwa timu yetu imeshuka daraja, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa yaani kweli hatutashika nafasi ya tatu wala ya nne, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu timu tunazokutana nazo tunapambana nazo, lakini tunashinda. Tunamshukuru mpaka siku tutakapokutana na timu nyingine ugenini, tunamwomba Mwenyezi Mungu tutashinda inshallah.
Asante sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Obama Junior. Obama Junior.
Naona mnashangilia sana kupata ushindi siku ya leo.
Kila game kwetu finali katika michezo yote iliyobakisha hatuhitaji kupoteza mchezo aina yote. Na hizi ni salamu kwa Azamu. Maana tuna mpango na kuchukua ubingwa wa FA. Ndio dhamira yetu, ndio mipango yetu.
Kwamba lengo lenu ni kuchukua ubingwa FA.
Wa FA, umeona kwenye ligi na tunatuma salamu kwa Azamu kwamba ajiandae, sisi ndio wagosi na sisi ndio wakazi wa Tanga, na tumetoka Tanga tunaenda kuchukua nusu finali ya FA kwa Azamu, tunaenda finali. Tunamtaka yeyote atopita kati ya Simba na Yanga.
Msimu huu inaonekana haijafanya vizuri sana. Kuna hatari pengine kushuka daraja. Unazungumziaje katika hilo?
Yaani katika swala la kushuka daraja uiondoe Coastal. Yaani katika swala la kushuka daraja uiondoe Coastal, kwa maana hatuwezi na hatuwezi kushuka daraja. Kwenye kushuka daraja wazungumzie Mbeya Kwanza, wazungumzie Tanzania Prison, biashara, hata Dodoma unaweza ukazungumzia kushuka daraja, lakini Coast sisi hatuwezi kushuka daraja. Yaani sisi tulikuwa kuna asilimia kubwa sana za Yanga kukosa ubingwa, lakini kulikoni kushuka daraja kwa Coast.
Asilimia kubwa za Yanga kukosa ubingwa.
Yaani kuna asilimia kubwa sana za Yanga kukosa ubingwa, lakini sio asilimia za kushuka daraja Coast.
Mchezaji wenu Sopu anaonekana anafanya vizuri sana na ameitwa kwenye timu ya taifa. Pengine unazungumzia vipi kama shabiki?
Sopu ni international player. Yaani Sopu ni mchezaji wa kimataifa. Yaani nitajie timu zote za ligi kuu ya NBC ya Premier League. Timu gani unaweza kumweka Sopu asicheze? Sopu anacheza timu yote ile. Yaani timu yote kutokana na uwezo wake na kipaji chake. Ni tuna mpango mkubwa sana yule mchezaji.
Kuna tetesi kwamba vilabu vya Kariakoo vimeshaanza kumwendea hususan Yanga.
Sopu. Yaani kwa dau labda si washinde kwa dau, tushinde kwa dau. Kwa sababu sasa hivi Coast yenye mzigo tunao. Yaani ukija ujipange, yaani ukimtaka Sopu ujipange.
Kwamba dau lipo, lazima abaki.
Yaani dau lipo lazima abaki.
Mnashindana kwa dau, kwa hiyo
Tunashindana kwa dau. Yaani ukija kujimtaka Sopu ujipange. Yaani unamfuata Sopu Coastal ujipange kwa sababu Coastal wenyewe sio wanyonge.
ninyi hamtaki Sopu akacheze na Mayele pale mbele
Yote inawezekana, lakini kwanza ujipange kuhusiana na dau. Mpira biashara, si unajua? Alafu Coastal si chuo. Waliondoka akina Abdi Banda, waliondoka akina nani hapa ije kwa Sopu.
na Mwamnyeto.
Wakina Mnyeto walitoka hapa. Umeona?
Nakubali.
Coastal ni chuo. Umeona? Kwa hiyo akiondoka Sopu unajua atakuja mwingine zaidi ya Sopu. Ila ukimfuata Sopu kwanza ujiandae. Je, unaweza kumpata Sopu? Sisi tunachoangalia mpira biashara shehe. Asikwambie mtu. Tumezamilia. Yaani ninachokwambia kwenye mechi michezo iliyobaki kuna asilimia kubwa za Yanga kukosa ubingwa, lakini sio asilimia za Coast kushuka daraja. Yaani haipo na haitakutokea.
Asante sana. Pamoja sana sasa.
Nashukuru sana.
Shuka chini. Kamera hiyo hapo imbeni. Wewe.
Kwa bidii.
Hakuna cha sare.
Hii ndio Coast, hii ndio wazao wa Coast, na hawa ndio dada wa Coast. Aje yoyote twamtaka, bado Azam FA twawataka, bado twawataka.
Maanisha mbili bila hakuna.
Yanga kaongopea. Yanga kaongopea.
Matembele mboga na mchicha mboga.
Matembele mboga na mchicha mboga.
Matembele
Mboga na mchicha mboga. Mboga na mchicha mboga. Danga rudi na hela, danga
Mboga na mchicha mboga.
Hii ndio tafsiri ya kusema kwamba, hii ndio tafsiri ya kusema kwamba Tanga raha.
Vibaya mno.
Sikiliza, Tanga ni rani tamu ya Kiislamu, ukija lazima upate kutabasamu.
Vibaya mno. Wewe. Oye oye.
Tanga raha, Tanga ya Kiislamu, ukija upate kutabasamu. Tanga sio nzito, ukija ukizembea zembea unatiwa ujauzito.
Wacha
Ukija leo huwezi kutoka leo.
Angalia, ukija leo
tupu wali Utumbo utupu.
utumbo, Mtaka Azamu.
Bwana, tunazungumzia ushindi wa leo.
Yani
Tuna mambo ya kawa.
Kwa hiyo leo na leo mmetumia uchawi.
Sisi kawaida yetu.
Hapana, sisi hatutumii uchawi. Leo hakuna uchawi. Linaitwa pira mahaba.
Karibu Tanga.
Yaani mpira biriani. Mapenzi tunayajua.
Yaani tuambie Azamu wajipange tena, wajipange kweli. Pigeni, pigeni ngoma, pigeni.